قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه. إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه. فإن حالت بينهما شجرة أو جدار أو حجر ثم لقيه فليسلم عليه. في هذا الحديث يخبر أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه. وهذا توضيح لما يفعل المسلم إذا لقي أخاه المسلم. Hapa abainisha Mtume sallam kile anachokifanya Muislamu akikutana na ndugu yake Muislamu, amsalimie. Kwa hivyo amwambie assalamu alaykum wa nahwu dhalika. Fa in halat bainahuma shajaratun au jidarun au hajarun, yani baada an sallama alayhi taslimata al-liqa'i al-ula, alipokutana naye amemsalimia. Fahasala tafarruqun bainahuma, kisha wakatengana. Kwa mfano wakapishana katikati yao mti au ukuta, au wakapita kuna jiwe kubwa, mmoja akapita kulia, mmoja akapita kushoto, kisha wakakutana tena hapo mbele. Falyusallim alayhi, ay yusallimu alayhi marratan ukhra, amsalimie tena mara nyingine. Msikia vizuri hadithi. Wallahi nenda katabikishe hadithi uone kama baadhi ya watu kwamba bwana wewe unzidi bwana, salamu tu, salamu kenda hivi, salamu tu, wewe uishi, si tushakuitikia bwana. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkipishana hata katikati yenu mti, hukumuona mwenzako. Kwa hiyo hebu fikiria mti ukipishana nao dakika ngapi baina wewe na mti na mwenzako? Sekunde, wamsalimia tena assalamu alaikum pale pale. Wa fi hadha hathun ala ifsha'i salam, na hapa twahimizwa na Mtume sallama kueneza salamu. Wa an yukarrara inda kulli taghayyuri halin wa likulli man jaa au raha, na kuwa ikaririwe ile salamu, ile salamu ikaririwe kila wakati, anayekuja anayeondoka toa salamu, salamu ienee katika mujtamaa. Wala yuktafa bisuhbati warufqati alqariba, mtu asitosheke kwa sasa hivi si tulikuwa naye, husi tulikuwa naye sasa hivi. Hata mti peke yake ukawa katikati yenu, mkipita ule mti mwatoleana tena nini, salamu alaikum wa alaikum salam, hata ukiwa na mti, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usitosheke na ile hali ambayo mlikuwa nayo kabla ya kufarikiana, wala mtu asiseme kuwa sasa hivi huyu nilikuwa naye. Bal alayhi an yusallima, fasalamu duaun, yataka tufahamu kuwa salamu ni dua, wamuombea ndugu yako na yeye akuombea dua. Walmuslimuna bihajatin ila an yad'u ba'dhum li ba'd walau takarrara, Waislamu wahitaji kila mmoja kumwombea mwenzake dua, hata kama ni jambo litakariri. Hii ni dua, mwatakikana mkithirishe kutoleana salamu.